Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Ikumbukwe leo ni siku ya Valentine Days na hapa tulipo bwana, tuko nyumbani kabisa mjengoni, eh? Hapa Palm Village pembeni yake ndo tulipo kwenye sehemu ambayo Diva the Boss anaishi. Bana, mimi kiukweli at the time ambao nilikuwa nasikia anaambiwa ile apartment ambayo alikuwa anakaa sio yake, sio yake. Nikasema sio kweli. I know she's very very good and she has money. What happening kwenye ile swala tunaloambiwa kwamba kwenye ile apartment anayoishi sio yake, amepewa na watu na nini. Tuko na Diva tuzungumza naye, alafu ukimwangalia hivi katupia vitu vya red. I was like, wow, what's going on? Hebu nikae vizuri nimtazame. Hi.
Hi, how are you?
Good.
I'm very, very good. Kiukweli kabisa niko good.
Pendeza by the way.
Thank you, sweetie.
So tell me, umevaa nguo nyekundu. Who is your Valentine today?
You.
Me? Why me?
Because I wanted you to come ule to enjoy to check. So you're my Valentine today. Kila nilomuinvite hapa ni Valentine wangu. Yes.
What about other people like marafiki, your husband especially, and familia, kwa sababu I know Diva Malinzi ana ndugu wa karibu, marafiki ambao huwa ni namba moja sana kwenye kumsaidia kumtoa kwenye situations za mawazo. Mumewe pia, even though ni mtu ambaye huwa anamweka kwenye mawazo
Aniweki kwenye mawazo mi yule. Matendo yake au? Hebu uliza tena.
kuhusiana na matendo yake pia na hivyo kuhusiana na hawa watu. Kwanza hawa watu wengine sio Valentine wako, mumeo na nini, even though hatujamkuta leo hapa.
Yaani mi hawezi kunipa mawazo yule. Hawezi hata kunitoa chozi. I've been there, I've done that. Yaani huko mwaka jana mwezi wa 5 wangapi hiyo ningekuwa naongelea hii lugha. Lakini sasa hivi nilimalizana na hayo mambo nilivyohama kwake nikaja kuishi mwenyewe. Sikuwahi kulia wala kuwa disappointed with whatever he alikuwa anafanya. We mwenyewe unajua.
Natamani kwa tuizungumzie this apartment. Ina cost bei gani? Tukitoa ile ya Mikocheni ambayo ulikuwa unaishigi mwanzo, hii ina cost bei gani?
Mikocheni it was cheaper. Ilikuwa dola 1,000, hii ni 2,500.
Sasa na bei gani ya Kitanzania?
Tena sasa hivi tena dola imepanda. Yaani hapa nitakiwa this week nifanye transfer kama milioni 10 na. Yeah, because nili skip last month, so I have to pay double. Yes.
Au unalipa kwa mwezi mmoja mmoja ama?
Moja moja au miwili miwili. It's a lot. It's a lot.
Bwana, mimi nisizungumzie sana kuhusiana, kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi Diva
Hapa yenyewe nilikuwa nime overspend nini. I have a brother nikamcheki akando ameniingizia hela.
sasa hivi.
This is the money.
Yes, nimeona. Imeingia hapa muda si mrefu. Oye, niseme hela ambayo nimeiona.
It's a lot. So I have to fix mambo.
Nitasema.
Usiseme it's a lot, umeona eh?
Nimeona. Ndio maana nataka niseme kwa ndugu zangu ambao wananitazama sasa hivi.
20 ngapi million?
Diva, mimi ni mtu ambaye huwa nafuatilia sana vitu vyako vya karibu. Diva ni mtu ambaye anazungumzia sana mapenzi, lakini kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wanasema
Muda imeisha. Chakula kimeisha.
bwana Diva anaulizia chakula afu hatujala.
Jamani hapana, jamani hatujala. Wewe hujala? Sasa tunafanyeje?
Na sisi wengine tunafanyaje?
Watu wangapi hawajala?
Sio wanne.
Yaani njaa.
Kuna wengine hatujala, mimi sijala. Kuna makameraman hawajala.
Kweli. Huwezi kupika. Sijui hapa hapa maeneo ya hapa hauwezi kupika haraka haraka. Jamani, I'm starving really, I can't believe.
Tunafanya nini? Msosi hakuna.
I wish ungetoka out.
Tungetoka out. It will be good.
Yeah, after the show kwa sababu naenda kwa La Vida. Sijala toka asubuhi. I'm too busy, yani kuna vitu natakiwa kuvifix, vitu vikawa viko vingi. Imagine I was expecting kula. Nimepika mwenyewe ile pilau jamani, Arabi.
Pilau la kuku. Tuzungumzie hili swala. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Diva anaishi pale kwa sababu ya msaada. Yani aliwekwa pale kutokana na mtu alikuwa anaishi pale, kwa hayupo huyo mtu kwa sasa hivi kawekwa Diva kama mlinzi. Unazungumziaje hili swala?
Wewe unavyoona hapa nakaa kama mlinzi.
I see a lot of picture of you.
Toka mwaka kuna siku hizo stories zilivyokuja, ule apartment, mtu ambaye ana own my apartments anaitwa Mena, she really wanted to call. Alafu baadaye akaniambia, "I wish niongee." Nikamwambia, "No, watakuinvolve kwenye vitu vya kijinga. No, yani acha." Kwa sababu anaona ninapokuwa nalipa saa nyingine naambia kesho kesho nakuja na fix nalipa, anaona I have to pay, I have to work so hard. Yani mimi hata ile kupumzika sipumziki. Sijalala for 3 days off kwa sababu kuna hela zangu zimekwama. Kwa nahangaika ni huku na huku kufanya kazi nyingine to fix mambo yangu ili hela zitakavyoingia nifanye replacement. Na mimi nacheza sana michezo ila upato.
We, upatu.
Kwa hiyo
Si za Kiswahili Swahili hizo Diva, inakuwaje?
cheza kwa siku 50,000, nyingine laki unapokea.
Lakini wanasema hiyo michezo ya upatu ni kwa ajili ya wamama mama wa Uswahilini. Mtanisamee jamani, sio kwa ubaya.
Nishauri kucheza Gigi, na namshukuru sana Gigi. She told me, "Diva, cheza ile michezo inasaidia sana."
Okay.
Sometimes yani inakusaidia. Na mimi sita kucheza ile midogo midogo, nacheza mikubwa mikubwa.
Ya 50,000 laki. Ya 1,000 1,000 2,000 2,000 ah.
No, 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 no. Ila inabidi nizicheze kwa sababu ya kazi zangu za kusaidia watoto yatima. Saa nyingine unajua nakuwa sina msaada. I have a brother ananisaidia, shout out kwake, sitamtaja kwa sababu hapendi kutajwa. Lakini he's my brother, he has been helping me a lot. Mungu amjalie kwenye system ya nchi na hapendi kuwa mentioned. So yes. Yani mimi I pay my own rent mwenyewe kama Diva personally.
No one supporting you.
Amna ananisupport zaidi ya kazi zangu.
Isipokuwa kaka yako na kazi zako. Na kaka yenyewe inatokea.
Yeah, no. Yeah, like in emergency kwamba brother, I really need this.
Like the way he did today.
Eh.
Bana, mimi nimeona hela, nimevurugwa, tuache masiala, nimeona hela afu pesa niliona ni mpunga mrefu mjue, wache masiara.
Na imeingia straight up. Yeah.
Nimeona imetoka moja kwa moja kwenye benki imeingia.
Kwenye account yangu ya. Na natumiwa pia saa nyingine ndugu zangu wako Marekani wananitumia hela. Lakini hawa wanitumii bure. Wananiambia na kazi yangu huko ufanye. Kwa hiyo mimi nafanya kazi sana. Na utaniona mara nyingi I'm with my laptop working, like I don't even rest. Yani na kuna siku nikasema, yani what if ningekuwa sana mtoto? Na ningefanyeje? I even asked myself that.
Kumbuka nimeingia ndani kwako nimeikuta ile laptop ipo kitandani pale.
Yeah. Nalala na laptop, naamka nayo, yani laptop is my best friend. Kuna kazi nafanya mimi nimesoma marketing. Kwa hiyo kuna kazi nawafanyia na watumia wananitumia hela. Alafu narudi kwenye ucelebrity wangu.
Sawa sawa. Sasa Diva, what I might need to know ni kwamba kuna baadhi ya tetesi ambazo mimi nimezisikia, sio kwa ubaya, ila natamani tulizungumzie pia. It's about a marriage. Nimesikia bwana achika kwenye ndoa yake. No. Mtanisamee jamani, nimekosea. It's about nimesikia kuwa kuna mtu, it's a boss from another country, anahitaji kumwoa Diva at the time ambayo Diva atakuwa yuko alone, yani ameshakuwa ameachika na huyu mwanaume ambaye yuko naye kwenye ndoa sasa hivi. It's true ama ni uongo kwenye hili? Naomba ulizungumzie, alafu usipindishe. I don't need lies, you know that.
Yupo mtu na sio mmoja, wapo watu wengi ambao wana uwezo, wako tayari kunioa, hawapendi hata mambo yangu ya ndoa, wanaona kama yanaharibu my brand. Lakini sasa unajua hivi vitu mimi natumia zaidi akili kuliko hisia sometimes, na ndio maana sasa hivi sitaki kuongea mambo ya ndoa. I don't want kuongelea mtu sasa sitaki. But the tetesi, they are real. I'm coming, eh? Natakiwa niende kwenye kipindi. Yeah, na the tetesi ziko so real. There's someone who really wants to marry me. Hata mtu ambaye wanamsema niko naye kwenye ndoa, nishai kumwambia kama utaendeleza hizi tabia au hizi scandal, I'll make my decision. So there's a lot of scandal, maana anatembea na secretary wake, ma
I was going to ask you the same question kwa sababu I remember niliwahi kusikia about that issues kwamba anatembea na masekretari wake and how madada wa kazi and na kuna mwanamke ambao alimpa mimba, a lot of stories. Nikasema let me have a time nimuulize Diva kuhusiana na hichi kitu kwa sababu Diva ni mtu mkubwa and I know ana sehemu kubwa ambayo
zinaniharibia sana brand yangu kwa sababu anaifanya ni mtu mwingine afu naingizwa mimi. Shaelewa, mimi sifanyi hivyo vitu. Mimi kati ya wanawake, yani ukisema mwanamke very faithful, I'm one of them. Kwa hizi vitu zake zote mimi zinaniharibia. Na nimeona interviews wewe umefanya naye. Lakini everyday wewe tu.
Kwa saa nyingine I really need a break. Unajua si tulioana kama marafiki, we can go back kuwa marafiki, kila mtu akaishi na maisha yake. Kama hizi tabia zitaendelea, ili mimi nipate mtu mwingine ambaye atakuwa ataheshimu, atakuwa na ndugu wenye heshima as well. Sa mimi ni mtu ambaye very lovely, very caring. Ehe, nyie mnaenda wapi Janelle, where are you going? Aya. Umeona roho yangu Janelle. So hizi vitu kiukweli Mwenyezi Mungu ananiona zina disturb familia yangu, haipendi, haitaki kabisa hii ndoa. Management yangu ya ofisini haitaki hii ndoa kabisa. My fans hawataki hii ndoa. Lakini mi ni mtu ambaye give chances na sio rumors, yani kuzi entertain. Lakini inapofika kila siku watu wao wenyewe wanajiuliza kwa nini kila siku yeye. Umeona? Kwa hiyo ni swala la yeye mwenyewe kama ni kweli au sio kweli. Yeye mwenyewe ndo anatakiwa kudeal na hivi vitu. Alafu pia tunaweza tukaenda njia tofauti, kila mtu akafanya maisha yake vile vile, ili kila mtu awe na amani. Ili mimi pia niwe free, niolewe na mwanaume mwingine ambaye atakuwa labda ataheshimu, atakuwa na hana scandal. Yeah, kwa sababu mimi ndio akiumwa namtekea, akiwa na matatizo I'm there. Tumepata ajali, mimi ndo nilipa everything, I was there. Hamna ndugu ya jamaa, I was there to pay the bills. Ameumwa matatizo ya moyo 90%, I was there to pay the bills. Nikishirikiana na ndugu zangu wa Marekani wanatuma hela, maskini maskini jamani, pole pole. Unajua sasa I'm really trying as a woman. If you can't see that, let another man aone hiyo thamani. Kwa sababu haiwezekani wewe unaenda kufanya interview kwenye ofisi ya huyo mtu unakuta demu secretary wake yuko very comfortable, yani anajiachia, yani kama vile ni nyumbani kwake, ana own the place. Na ndio maana mimi siendi kwenye ofisi yake, sitaki kabisa, na nilisema sababu kwanza wale watu sio level yangu kabisa, and they will never be me. Kwa hiyo ile yeye kuniletea watu wa ajabu kwenye maisha yangu, kwanza kunisi kunipanda kichwani pia I don't want. Ndio maana kama umechunguza simposti na posti show ambayo ni ya reality TV show pekee ambayo tumeshoot, shughuli imeisha.
Shangaa sasa hivi it's not like the
Professional. Let it be professional kwa sababu nimefanya everything ya kumheshimisha. Kama hawezi kujiheshimu, maisha yake yanakuwa hayo kila siku. Sijui ni kweli maskini, si sio kweli, atajua that is his problem, but you know I can't really entertain. Janelle, come. She's asking.
Jamani, mi nataka niseme kitu kimoja before Janelle. Janelle, sogea hivi. Janelle bwana ndio rafiki kipenzi kabisa wa Diva. Yaani ukitaka kujua siri zote za Diva, you just find Janelle. Janelle, she is very very close to Diva.
Mungu.
Tuzungumze kitu Janelle kuhusiana na mahusiano ya Diva na mumewe na zile skendo zao. Wewe una play part gani kwa ajili ya kumweka rafiki yako sawa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao unatamani hii ndoa iendelee kuwepo ama isiwepo?
Nani?
Tulia, tulia, tuendelee.
Tulia kwanza, tuendelee huko kwenye interview. Hiyo pesa achana nayo Janelle. Mimi mwenyewe nimevurugwa na hiyo pesa ujue.
Milioni 22 sijui.
Tulia kwanza.
Pressure iko juu.
Unataka kuharibu?
Ehe.
Mi hiyo pesa nimeiona muda ujue hapa nimekaa na vurugu, yani nafanya interview lakini mindset iko kwenye hiyo pesa. Kwenye hili swala la ndoa ya Diva, wewe una play part gani?
Kwanza leo ni anniversary ya ndoa miaka mitatu.
Unatamani? Mitatu tayari.
Mitatu toka
But he said mmetimiza minne sio mitano.
2022, 23, 24.
Yes, mitatu.
Mitatu.
Anaumwa, anaumwa, he's sick. Is that what he told you?
Anaumwa, yes.
He's sick. Anaumwa.
Alikwambia.
Mimi mwenyewe aliniambia, nilimuona alivyoenda hospitali. This is a new case.
Yeah.
It's beautiful.
Very beautiful.
Yeah, so I namtakia apone, apone haraka.
Hata mi namuombea
Namuombea kwa Mungu. We are really praying for him. We even mimi tunamwombea wote, hata pasta wetu anamwombea.
sana. Mi nampenda sana Abdul.
And Janelle she's always here supporting Abdul, but yeye mwenyewe hapendi zile skendo za mouse skill za ma secretary na wanawake. Hey baby.
Janelle, zungumza kitu. Wewe upo upande gani? Upo upande wa Diva? Upo upande wa Abdul?
Ukiniambia hivyo kwanza inanipa muda, yaani nashindwa kuelewa kwa sababu Abdul nampenda, Diva nampenda. Ila sasa hawa watu wawili, Diva anaonewa sana, mi naona na Abdul. Sasa mi nipo katikati. Most of the time Diva ndo anakuwa anapitia wakati mgumu.
Kuliko Abduli. Sema Abduli unaweza ukaona kama yeye anaonewa kwa vile alivyojiweka, attitude yake, lakini Diva ndo ana, mimi naelewa anachokipitia.
Mpole, anajiweka upole. Matukio yani ya wanawake.
Matukio ni mengi sana, yani kwa sababu matukio ya Diva ukitaka wewe mwenyewe ukiangalia kwenye past zake hana matukio. Lakini angalia matukio ya Abdul. Alafu ukimwangalia Abdul mwenyewe hafanani. Kwa hiyo watu wanahisi kama Diva ndo ana, yes, lakini deep down Diva ndo anaonewa.
Nataka tuzungumze hili pia. You said wewe upo katikati ya Diva na Abdul. Kuna hizi rumors ambazo ziliwahi ku spread hapa kati kwamba Abdul amedate na house girl na mwisho wa siku akampa mimba, na yule house girl alikuwa anazungumza na Diva na nini, zile sauti zikasikika kwenye
Nampenda, nitaendelea kumpenda kwa sababu aliniamini, alishare story na mimi. Tatizo ni rafiki yangu.
So she the one ambaye alikupigia wewe.
Tulikuwa tunaongea, rafiki yangu mwingine, mimi nikawa nataka evidence, kwa nilimrekodi. So that woman akavujisha. Ehe, and I was so disappointed because it was between me and her and I really wanted to know the truth. Kwa sasa
So it's true kuhusiana na hii issue ya mimba ya huyu house girl.
hizi stories zinachanganya. This is what hao wenzie wanasema kwamba walikuwa na mahusiano.
Okay.
Au wenzie wanavyosema. Baadaye yule mwanaume akamwambia kwamba sitaki matatizo na mke wangu ambaye ni Diva.
That woman anasema hivyo.
Kwa hiyo hasira za hawa wanawake ndo zinakujaga kwangu. Na naomba kuanzia leo waniache. Sitaki, I don't want my brand to be mixed na mambo haya anymore. Sitaki, mimi nafanya kazi sana. Janelle Shahidi. Leo nimekuambia nimeamka saa ngapi?
Hatulali kiukweli, tunafanya kazi sana.
Hatulali.
Muda wa kupumzika ni mchache, hatuna muda wa kula bata, ni kazi kazi. Kwa hiyo mtu anapokudistract inaumiza zaidi.
Kwa maana hiyo at the time ambao hawa wanagombana wewe
Hebu nirudishie mic.
Nakuwepo.
Kwanza njaa inaniuma hapa, chakula kimeisha, ngoja niongee.
Nakuwepo.
Alafu kinachonikera Janelle, anavyokuwa anaumwa au anapitia magumu, simuoni mtu. Ni mimi hapa.
even their family kwa sasa hivi wanasema anahudumiwa na familia yake. And what I heard ni kwamba Diva ha play part yake kama mke. Yeye yupo kwake, mwanaume yupo kwao, na familia ndo ambao wametake 100% nini nafasi ya kumhudumia mtoto wao. That's what I hear.
To start with, Abdul anajihudumia mwenyewe. Abdul anafanya kazi zake, anajihudumia mwenyewe.
Okay.
Anatafuta hela zake, anajihudumia mwenyewe. Na mimi akiwepo na mimi anaumwa na matatizo, mimi ndio namhudumia.
Okay.
Ndugu yangu anatuma yule. Kwa mimi ndo niende jikoni mpikie, mimi namhudumia 100%. Sema baby.
Chief.
Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
House girl.
Yaani mimi nyumbani namhudumia kupitiliza. Lakini anapenda kuishi maisha mawili. Anakaa kwao Magomeni, ataacha nguo na huku atakaa ataacha vitu.
Sijaelewa. Okay. Don't you think kwamba anaweza kawa na mke mwingine tayari ameshakuwa married kutokana na what you said ni kwamba familia haikupendi?
Na mimi siwapendi kabisa. I want them to know that. Kabisa siwapendi. Sijawahi kulelewa kwenye maisha ya familia ambayo wako tayari kumuumiza mwanamke mwingine, kumuentertain mtu mwingine kwa sababu kuna hela. Ndio maana sitaki kuwaongelea. Sitaki waniongelee, sitaki kuwaongelea. Lakini katika 90% ya mtu ambaye amepambana na magonjwa yake na matatizo ya Abdul ni mimi. Na ndio maana akiulizwa una mke mwingine anasema hana. Hata huyo aliosema kaolewa hana cheti cha ndoa, tulikutana naye alienda polisi, hana cheti cha ndoa, hana evidence yoyote, na yeye mwenyewe alimkana mbele yangu. Na namshukuru hapa live on camera, aliplay part kubwa sana to support me Abdul in this issue. Ingawa this is the thing that he caused himself, si ndio? Yeye ndo alisababisha, lakini alisimama with me for that. I really appreciate. Lakini sitaki kumwongelea yeye wala familia yake. Hainisaidii kwenye kazi zangu wala kwenye brand yangu, zaidi na disappoint mashabiki zangu, na disappoint familia yangu na management yangu.
Sawa sawa. Nataka nizungumze kitu na Janelle. Janelle, tuzungumze kitu kimoja. I heard kwamba kuna some rumors kuwa kuna mwanaume ambaye anataka kumwoa Diva and he's very very rich. Na sio mmoja. Kwa kitu ambacho nimekisikia mimi nilisikia ni mmoja kwamba anamtaka Diva aachane na Abdul ili aolewe, ila Diva yuko kashikilia ndoa. Nataka tuzungumze hapa. You are a friend kwa Diva and you know each and everything. Twende kwenye ukweli kutokana na hivi vitu ambavyo vina happen. Will you convince her kutoka ndani ya ndoa ili aolewe na mtu mwingine kwa sababu tu apate furaha yake na amani?
Kumconvince mtu ambaye yuko kwenye ndoa atoke kwenye ndoa yake, kwanza kidini ni dhambi.
Lakini matukio ambayo anayapitia Diva, mimi nilifika wakati nilimwambia embu toka kwenye ndoa. Kwa sababu mimi sipendi, kwanza nampenda, sipendi nikimwona akiwa analia. Anapitiaga wakati mgumu, unakuta mambo ya kazi pia yanampelekesha, ndoa inampelekesha, unakuta anapata frustration. Kwa hiyo inafika wakati mimi namwambia bwana, hebu toka kwenye ndoa, lakini najua deep down ni sio vizuri kumwambia mtu aachike. Na mimi ni rafiki yake. Kwa hiyo kuna watu wengine wanapitia kwangu yes. Na unakuta ni watu wana status, mtu ana pesa, anakwambia kabisa mimi nampenda rafiki yako. Naona anapitia yuko kwenye ndoa lakini hana furaha, mimi naweza nikampa furaha. Niambie nimpeleke wapi, anataka kwenda nchi gani? Unaelewa watu wa hivyo wengi, na unakuta ni wana pesa.
Mbengo TV.
Lakini sasa tunarudi, Diva ni mtu ambaye kwanza yuko real. Yaani pesa sio kwamba inaweza ikanunua furaha yake, unaelewa? Yuko real. Unakuta anagombana na Abdul lakini wakisetwa anakwambia je, mimi sitaki. Siwezi kumkubali huyo mtu kwa sababu ya pesa. Sababu pesa naweza nikaitafuta mwenyewe. Kwa hiyo
Alafu pia sisi mimi nataka siku tukimalizana na Abdul tumalizane kabisa. Ndio maana sitaki
na hiyo
Mimi ni siku mkiachana.
yani kila mtu afanye mambo yake, na mimi nitaolewa, nataka niolewe tena,
Naolewa ya Kiislamu tena ama ni ya Kikristo?
nivae nguo ya harusi regardless. Lakini for the time being siwezi kurush into someone else or something else wakati bado hatujamalizana na mtu hapa kati. Na wanaume wanasema they got the cash, they really got the cash. Janelle shahidi huyo, ongea. Janelle sema.
wanaume kama
Fanyaje Janelle, sikiza nikwambie. Subiri kwanza. Tuzungumze kiundugu, tuachane masuala ya interview. Mimi na yeye ni ndugu, ushaelewa. Mimi na yeye tukae tumsupport Diva. Atoke huku twende kule tukapate hela tutoke nje ya Tanzania.
hapa tulikuwa tumebukiwa ticket ya kwenda Dubai mwezi wa 4. Kuna mtu ambaye tunaenda kuonana naye na anampenda Diva vibaya mno. Mimi nimekubali kwa sababu kuna enjoyment.
Tutaenda mimi na wewe.
Yes. Lakini mwenzangu akishapatana na Abdul anakwambia mimi sitaki hiyo ticket cancel. Mimi siendi, mimi sifanyaje, mimi sifanyaje, mimi sitaki huyo mtu.
No, nataka niende kwa biashara zangu, sio kwa mwanaume.
Of course tunaenda kibiashara, lakini kuna ile kuna mtu anatuspoil.
Si tunaenda kibiashara. Janelle hapa anaanza kutoa siri zote.
Basi niishie hapo.
Utakuwa message wewe.
Bana sikilizeni ndio waambieni kuna safari ya Dubai na tayari tumeshaisikia.
Na rafiki yetu anaitwa Cairo, anatusubiri Dubai.
Sawa. Nataka tuzungumzie hili pia Diva.